Yes, karibu kwenye channel yetu. Ni matokeo ya kidato cha nne ya mwaka wa 2024 ambayo imetangazwa rasmi leo tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025. Sasa kama bado hujaweza kutazama matokeo hayo, unatakiwa kubofya linki ambayo nimekuwekea kwenye video hii. Chini ya video hii kwenye kipengele cha comment kuna link ya blue. Kwenye comment ya kwanza kabisa utakutana na linki, utaibofya. Ukishaibofya itakuleta kwenye hizi shule ambazo unaziona hapa. Hizi ni shule nyingi ambavyo hutaki kuangalia shule moja moja. Kuna namna ambayo ni rahisi na ni nyepesi ambayo inaweza ikakusaidia kupata shule yako kwa haraka zaidi. Ukishabofya linki na kufika hapa, utakuja upande wa juu kabisa, mwanzoni kabisa utakutana na herufi ama alphabet kuanzia A mpaka Z kama unavyoziona hapa. Hizi ni herufi ambazo zimewekwa kukusaidia kutazama matokeo yako kwa haraka zaidi. Utakuja kubofya herufi ya kwanza ya jina la shule. Baada ya kubofya linki ambayo nimesema iko kwenye comment ya hii video, kwenye comment ya kwanza kabisa hii video unayoitazama sasa hizi kuna link ya blue, ukibofya na kukuleta hapa. Ili kupata shule yako kwa haraka zaidi, utakuja kubofya ama kubonyeza herufi ya kwanza ya jina la shule. Shule yako inaanza na herufi gani? Kwa hiyo kwenye hizi herufi kuanzia A mpaka Z utakuja kuchagua herufi mojawapo. Shule yako inaanza na herufi gani? Kwa mfano kama shule yako inaanza labda tuseme na herufi P, utakuja kubofya kwenye herufi P, na ukishafanya hivyo zile shule ambazo zinaanza na hiyo herufi ndio zitakuwa zimebakia. Zitakuwa ni shule chache ambavyo itakusaidia ama itakurahisishia wewe kuweza kupata shule yako kwa haraka zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, na ukishaipata hiyo shule utaibofya, na kuibofya moja kwa moja utakuwa umefungua matokeo kwenye hiyo shule. Hiyo ndo namna ambayo ni rahisi na ni nyepesi. Kwa mfano kama shule yako utaibofya kwa namna hiyo, utakuwa umefungua matokeo kwenye hiyo shule. Utakutana na hapo, utaona kwamba kuna division 1 ngapi, division 2, division 3, division 4, division 0 ngapi. Lakini matokeo yako upande wa chini, matokeo ya mwanafunzi moja moja utayaona chini kama unavyoona kwenye hii video. Utatazama matokeo yako kwa namna hiyo. Usisahau kusubscribe channel yetu, hakikisha unaishare hii video.